Kwa habari za michezo,
Jona pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Ebana, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka ule mjadala mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kutokana na agizo la waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuweza kuagiza baraza la michezo hapa nchini Tanzania BMT kuweza kufanya mabadiliko ya sheria inayoruhusu kusajiliwa kwa wachezaji 10 katika vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Akizungumza kwa mara ya kwanza tangu mjadala huo uweze kuibuka, Etienne Ndayiragije ameweka wazi msimamo wake kwamba hadhani kuweza kusajiliwa kwa wachezaji 10 katika vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara kutaweza kupunguza ule uwezekano wa kupata nyota ambao wataitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini pia akaweza kuainisha kwamba lengo kubwa la wachezaji wengi kusajiliwa ni kuwapa exposure wachezaji wengi ambao wanacheza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mwisho akasisitiza kwamba ili Taifa Stars iweze kuwa bora, basi inabidi wachezaji ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania watafute nafasi ya kutoka nje ya Tanzania na wao waweze kwenda kutumikia vilabu mbalimbali, na hapo ndipo timu ya taifa ya Tanzania itakuwa bora. Hayo ndio yalikuwa maoni ya kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije kuhusiana na kusajiliwa kwa nyota wa kigeni hapa nchini Tanzania. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, mjadala huu umekuwa mrefu sana wa nyota ambao wanatoka nje ya Tanzania kuruhusiwa kusajiliwa paka idadi ya wachezaji 10, kitu ambacho kimeonekana pengine kinadhoofisha nafasi za wachezaji wazawa, lakini pia imeonekana kuwa na changamoto kubwa kwa wale ambao wanacheza nafasi fulani fulani katika vikosi hivyo. Na Etienne ameona yeye hiyo sio changamoto, na kitu ambacho kinatakiwa kufanywa ni mawakala wa wachezaji hapa nchini Tanzania, lakini pia wachezaji wenyewe waweze kutafuta timu zingine nje ya Tanzania. Hapo ndipo tutaweza kufanikiwa kuitengeneza Taifa Stars ambayo itaweza kushindana. Ukitizama timu ya taifa ya Tanzania inaundwa na nyota wengi sana ambao wanatoka nje ya Tanzania, kina Mbwana Ali Samatta, kina Simon Happy God Msuva, kina Farid Musa kutokea pale Tenerife nchini Spain, kina Abdi Kasim Banda kutokea pale Afrika Kusini, kina Nixon Kibabage kutokea pale Morocco na nyota wengine wengi sana ambao wanaiunda timu ya taifa, na hao ndio wanaifanya timu iweze kuwa strong combination ya wachezaji pia ambao wanacheza hapa ndani, kina Erasto Edward Nyoni, kina Kevin Patrick Yondan, kina Shomari Salum Kapombe, kina Gadiel Michael Kamagi, kina Jonas Gerard Mkude, wote wanatengeneza combination ya timu ya taifa ambayo inaonekana kuwa nzuri. Kwa hiyo maoni ya Etienne ni kwamba wachezaji wengi waendelee kutafuta nafasi ya kutoka nje ya Tanzania, na hapo basi timu yetu ya taifa itakuwa strong na itakuwa haina matatizo. Hem, nipe mawazo yako kuhusiana na hichi ambacho amekisema Etienne Ndayiragije. Unahisi ni ukweli ambayo maneno ameyasema Etienne kwamba hadhani kusajiliwa kwa nyota wengi katika ligi kuu soka Tanzania bara kutoka nje ya Tanzania kutaidhoofisha timu ya taifa ya Tanzania? Unahisi ni kweli? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.